Mimi kwa majina naitwa Francis Benedict Zinga, ni diwani wa kata ya Msongozi, ni mpya ndo naingia, lakini pamoja na kwamba mpya, kuna mengi ambayo nimeyaona ambayo mama ameyafanya kwa kule kwetu Msongozi. Mfano maji, tunashukuru katika vijiji kadhaa tumepata maji ya kutosha. Kwa kweli tunamshukuru sana mama. Katika kijiji cha Mkata ambacho nimezaliwa mimi, kuna mradi wa REGROW kupitia hifadhi ya taifa ya Mikumi. Mama tunamshukuru sana, amefanya makubwa sana katika mradi wa REGROW katika kuziwezesha vikundi. Vikundi vimepata uwezeshwaji mkubwa, fedha, mbegu, miradi ya kilimo, miradi ya ufugaji nyuki, miradi ya wengine mpaka mashine za kukoboa mpunga. Kwa kweli tunamshukuru mama, ametufanyia makubwa sana, na Morogoro tunajivunia, Mvomero tunajivunia, Msongozi tunajivunia sana mama, ametufanyia mambo makubwa sana kwa kweli.
Wewe ni mtiania hapa na mnaenda kuikamata ilani ya CCM na kuitangaza kwa wananchi na kutangaza sera zenu. Unafikiri ni vitu gani ambavyo katika awamu hii mkiingia mtavifanya na serikali kuu na kata mpaka hata wilaya na mkoa?
Kwa kweli bado tuna mengi, kama tunavyomsikia mama toka siku ya uzinduzi wa kampeni ameshaweka mipango yake hadharani kwamba tutakwenda kufanya mambo makubwa katika afya, tutakwenda kufanya mambo makubwa katika ujenzi wa nchi yetu, hususan barabara za mitaa na zinazounganisha miji, tutakwenda kufanya mambo makubwa katika elimu. Hiyo iko wazi, na mimi nasema kwamba mama lazima apewe tena mitano kwa ilani hii na mambo makubwa ambayo anayotarajia kwenda kuyafanya katika nchi yetu hii. Hana sababu ya kutokumpa mitano. Hivyo nimeshawaambia watu wa Msongozi, Mvomero wote, na mama lazima apate hizo kula zote bila kupotea hata moja.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na ni kila la heri.
Asante sana bwana.
Haya, rudia, rudia. Rudia hiki cha mwisho. Nimewaambia watu wa Msongozi.
Nimewaambia watu wa Msongozi na Mvomero kwa ujumla kwamba mama lazima apate mitano tena kutokana na mambo makubwa anayokusudia kwenda kuyafanya, aliyoyafanya na anayoyafanya.